Exclusive interview. Mgeni wetu tayari amewasili mjengoni, tayari kwa mazungumzo mazito yenye kutupa uelewa kuhusu yeye na anachokifanya. Tupo na D-Hit Interview na Mr. Experience.
Sawa, tupo na rais wa TAMUFO, Tanzania Music Foundation, pamoja na katibu mkuu Madam Stella Joel. Na tuko hapa kwa ajili ya kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na muziki kwa ujumla, na just in case ufahamu TAMUFO basi utaifahamu, lakini pia utafahamu majukumu alionayo viongozi. Kama wewe labda ni mwanamuziki na ulikuwa haujui viongozi wako, ulikuwa hujui mkamate nani akusaidia wapi, basi usihofu kwa sababu DFM ipo kwa ajili yako na ipo kusolve hilo tatizo. Karibu sana President.
Asante sana.
Ya, na hivi karibuni ni kama nilisikia mlikuwa na tour za kutosha sana ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi.
Kweli kabisa.
Labda tungeanza na sababu kwanza, tuanzie Dodoma bungeni. Mlikuwa Dodoma siku kadhaa zilizopita. Sababu za uwepo wenu Dodoma ilikuwa ni nini?
Ya, asante sana mtangazaji ndugu Innocent.
Yeah.
Mi naitwa Dr. Donald Kisanga, rais wa Tanzania Music Foundation. Kama ulivyosema ni kweli, kutokana na kazi hizi za wanamuziki, kazi za kutetea haki za wanamuziki, kuhakikisha kwamba wanamuziki wananufaika na kazi zao, serikali iliona jambo hili, ilitambua mchango wetu kwenye tasnia ya muziki na hatimaye tulialikwa bungeni ambapo walezi wetu Mheshimiwa Martha Mlata ambaye ni mbunge na ni mwimbaji mwanamuziki wa nyimbo za Injili, akishirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitualika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakasema lakini msije peke yenu nyinyi viongozi, njoni na wanamuziki wengine. Kwa hiyo tulielekea bungeni ambapo tulipokelewa vizuri. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu, watu wa Dodoma walikuwa wana kiu ya kukutana na Tanzania Music Foundation. Kwa hiyo tukajadiliana kama uongozi na wanamuziki, wakasema hapana, mwezi tu kuja bungeni Dodoma na mkaondoka, wakati Dodoma sisi wanamuziki tupo, tunahitaji tuwaonane, tunahitaji tufanye tamasha na nyinyi, tunahitaji tufanye shangwe za Yesu Kristo katika mji wa Dodoma.
Amen.
Kwa hiyo mimi na katibu wangu Stella Joel na viongozi wengine waandamizi pamoja na walezi wetu kama Bishop Chilongani kutoka Kanisa Kuu Anglikana Dodoma, wanaita Diocese of Central Tanganyika, pamoja na wengine wakasema mnapokuja bungeni mtakuwa bungeni labda kwa siku 3 au 4, lakini naomba weekend mojawapo tufanye tamasha kubwa sana.
Wow.
Kwa Dodoma pale tukaanza kwanza weekend Jumamosi na Jumapili, tukafanya tamasha kubwa sana katika Kanisa Kuu Anglikana Dodoma Cathedral, ambapo wanamuziki wa Dodoma, waimbaji wa nyimbo za Injili, kwaya za Dodoma, kwaya zote zile unazozifahamu, kwaya maarufu Dodoma, tulikutana pale katika Kanisa Kuu Cathedral Anglican, tukamsifu Yesu Kristo, tukaimba.
Yeah.
Tuliondoka na wanamuziki kutoka Dar es Salaam, kina Emmanuel Mbasha, kina Margaret Sembuche, na wanamuziki wengine wengi, kina Stella Joel na wanamuziki wengine wengi, afu walikuwa na wengine kutoka Mbeya. Watu waliposikia wengi walihamasika.
Okay.
Walikuja wengine na nauli zao, walitoka Singida, walitoka Arusha, kutoka Arusha walikuwa kinapokea, kutoka Kilimanjaro walikuja. Kwa hiyo tuliunganika pale katika Kanisa Kuu Anglikana, tukaweza kufanya tamasha la kumwimbia Mungu. Lakini tukasema kwamba kwa sababu muziki wa Injili pamoja na kwamba tunamsifu Mungu, lakini muziki ni biashara.
Ndio.
Muziki ni utajiri. Kwa hiyo mimi kama rais nikaandaa semina ya ujasiriamali kwa ajili ya kuhakikisha wanamuziki mbali na kumwimbia Mungu wanakuwa wajasiriamali, wanajiingizia kipato. Kwa hiyo nikashirikiana na mtumishi wa Mungu Madam Esther Mtasavangu ambaye yuko pale Iringa, Madam Jessica ambaye yuko pale Iringa.
Yes.
Kwa hiyo tukasema baada ya tamasha tutafanya semina ya ujasiriamali kwa wanamuziki wa Tanzania walioko Dodoma na viunga vyake.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya tamasha la kumsifu Mungu, tukaimba, tukamwimbia Mungu, lakini baadaye tukafanya semina ile ya ujasiriamali. Naye katibu mkuu wetu wa Tanzania Music Foundation akapata nafasi ya kuelezea wanamuziki wa Dodoma fursa za muziki wa injili kimataifa katika kuhakikisha mwanamuziki anajipatia kipato.
Okay.
Baada ya hapo Jumatatu tukaingia bungeni ambapo tulipokelewa vizuri, tukawa na Jumanne, tukaendelea kukaa Dodoma mpaka Jumatano, tukakutana na waheshimiwa wabunge, tukatambulishwa rasmi bungeni.
Na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema hapana, nyie wanamuziki msiondoke hivi, nahitaji kula chakula cha jioni pamoja na nyie. Kwa Waziri Mkuu naye akatukaribisha chakula cha jioni katika viwanja vya Bunge.
Okay.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa tukashiriki naye pamoja, wanamuziki wakapata nafasi ya kuimba pale, wakaimba. Na baada ya hapo ikawa ni siku njema. Wanamuziki wakawa wamefaidika na kufurahi sana kutambuliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata fursa ya kufika bungeni.
Okay.
Ya, lakini baada ya hapo kuishia hapo, viongozi walikuwa na munkari, walikuwa na tashwishi, walikuwa na ya kutamani kuendelea kukutana na wanamuziki. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu naye siku hizi anakaa Dodoma, Mheshimiwa Mizengo Pinda naye akasema hapana, mkitoka bungeni naombeni mje kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda na Mama Tunu Pinda wakatuita na wenyewe tukafurahi pamoja nao, wakafahamu wanamuziki, wakawatia moyo, wakawaambia songeni mbele, hizi ni harakati. Kwa hiyo tukawa na wakati mzuri na baadaye tukamaliza ziara yetu Dodoma bungeni na kurudi Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante kwa taarifa nzuri kutoka Dodoma.
Ndio.
Kuna safari pia ilifanyika ya Nairobi. Nairobi, Kenya pia. Labda ilikuwa inahusiana na nini, masuala ya kimuziki kivipi? Tufahamishe pia kuhusiana hilo.
Yeah. Nairobi kulikuwa na mkutano wa nchi 12 katika ukumbi wa kimataifa wa Kenyatta International Convention Center KICC, ambapo kulikuwa ni harakati za kupigania haki za wanamuziki katika bara la Afrika, ambapo sisi viongozi wa Tanzania Music Foundation tulialikwa mahali pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapigania haki za wanamuziki wa Tanzania.
Okay. Okay.
Niwe wazi kwamba mimi na katibu mkuu Stella Joel ndio tulialikwa mahali pale kuzungumza kwa niaba ya Watanzania.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa pale na tulieleza historia ya muziki wa Tanzania, muziki wa Injili. Tulieleza jinsi ambavyo unafanya vizuri katika soko la Afrika Mashariki, lakini soko la paka la Afrika ya Kati, Congo DRC na maeneo ya jirani.
Yeah.
Lakini unafanya vizuri dunia nzima, Amerika, Europe, Australia na maeneo mengine, India na maeneo mengine. Na ni namna gani ambavyo Watanzania waamke, watoke usingizini ili kuweza kuhakikisha wananufaika na kazi zao. Lakini pia muziki haubaki tu kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, lakini muziki sasa unaingia kuwaingizia kipato. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya mkutano ule mkubwa wa KICC, tukasema hatuwezi kuondoka Nairobi.
Yes.
Makampuni ya Kenya ambayo yamekuwa vinara katika kuuza kazi za wanamuziki wa Tanzania bila kibali chao, bila idhini yao, tukawa tumeenda kukutana nayo.
Ndio.
Na tayari serikali ikawa imeturuhusu kwamba tuwe na majadiliano nao ya amani, diplomacy. Na endapo wataleta ukaidi au usumbufu, tayari serikali kupitia jeshi la polisi walikuwa wameandaa Interpol kwa ajili ya kukamata yale makampuni au wale wakurugenzi ambao makampuni yao yanauza nyimbo wanamuziki wa Tanzania bila kibali chao na hawataki kutii uitikio ambao tumeenda kuwafuata ili kuweza sasa kuhakikisha kazi hizi zinawanufaisha wanamuziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tukawa na mikutano, tukakutana na makampuni mengi ikiwemo kampuni ya Afrisha Entertainment. Nyie kama ni wazoefu, ndugu msikilizaji, kama ni mzoefu kupitia mitandao ya YouTube, iTunes na mitandao mingine ya online, utakuta nyimbo nyingi za wanamuziki wa Injili zinauzwa na Afrisha Entertainment. Lakini pia tulikutana na kampuni nyingine inaitwa Zeze Africa. Pia utakuta kwenye YouTube nyimbo nyingi za wanamuziki wa Injili zinauzwa na Zeze Africa. Pia tulikutana na kampuni ya Spice Tanzania, no, inaitwa Digi Spice, ambao pia wana branch hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, lakini makao makuu ya Afrika Mashariki ni Nairobi.
Yes. Okay.
Tulikutana nao pale ambapo wanamuziki wengi wa Tanzania wanauza nyimbo zao kupitia Spice, na pamoja na kampuni nyingine ndogo ndogo, wauzaji binafsi. Kwa hiyo tukahakikisha tunakuwa na mkutano ambao ni wa kumaliza kabisa mgogoro kwaya za Kitanzania, wanamuziki wa Injili nyimbo zao zinauzwa bila idhini yao. Tunafikia mahali warudishe haki hizo na kuwalipa fidia wanamuziki wa Tanzania wanufaike na kazi zao.
Wow.
Kwa hiyo tulikaa Nairobi karibu wiki nzima na ilikuwa ni mkutano wa mafanikio makubwa. Uliripotiwa kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari, kwenye blogs, hata sasa hivi kwenye blogs bado ukiingia utakuta habari hizo. Kwa hiyo ukawa ni mkutano ambao hata tulivyorudi Tanzania serikali ilifurahi sana na kusema hakika ili haya ndio yanayopaswa kufanywa na viongozi.
Kabla hatujarudi Tanzania, nije kwako Rais. Baada ya kuongea na makampuni ambayo mmezungumza nayo huko Kenya na Kufanya utafiti kwamba kuna wizi ulikuwa unaendelea. Sasa makubaliano yapi ambayo mmekubaliana, na kama kuna listi ya waimbaji ambao wako tayari ama wako katika listi ya kupewa zile fidia, tungeweza kuwafahamu kama inawezekana?